Ambacho kimenisukuma mimi kuingia katika hichi kinyang'anyiro, kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Wananchi kwa CUF kwa zaidi ya miaka 11 tangu nilipochukua kadi yangu kwa mara ya kwanza. Sijawahi kugombea nafasi yoyote. Hii ni nafasi ya kwanza nataka kuigombea kwa sababu yapo mambo ambayo yamenisukuma katika maisha tunayoishi watu wa Mbagala. Moja katika mambo hayo ni vilio ambavyo nimevishuhudia kwa macho yangu, nimevisikia kwa masikio yangu, kwa mama zangu katika majumba ambayo naishi. Kuna mama zetu walikusanywa hapa miaka 2 iliyopita, wakaambiwa wafungue akaunti katika mabenki, kwamba kuna mikopo wanaletewa. Akaunti zile kina mama walizifungua kwa 50,000 50. 50,000 50 zile zilikuwa zinatosha kina mama kuendeleza miradi yao ya machungwa mabarabarani, ya viazi na miogo ya kukanga. Wakakusanya wajanja, wakawaambia tunawafungulia maakaunti benki, mtakuja kuletewa mikopo. Miaka 2 imemaliza, mbunge ameondoka katika nafasi yake. Kina mama mpaka leo hawajui nini kinaendelea kuhusu mikopo, nini kinaendelea kuhusu 50,000 50 zao. Hata hizo akaunti wamewekewa masharti, hawawezi kutoa hizo 50 50 zao mpaka mikopo itakapoingia, na mikopo haijaingia. Maana yake mbunge amefanya mpango na amewatapeli kina mama wa Mbagala mchana kweupe kabisa. Machozi haya yamewatoka dada zangu, yamewatoka mama zangu, wengine ni kutoka katika familia yangu. Ili jambo limeniuma na nimesema, nimejipima, nafasi ninayo, uwezo nao, naweza kuwa mwakilishi mzuri mno kwa watu wa Mbagala. Basi nikaingia katika hichi kinyang'anyiro na kuombeni sana kura zenu. Oktoba 29, mama zangu, baba zangu, na waahidi hakuna atakayejuta kwa kunidhamini kura yake, kwa sababu naijua Mbagala, najua changamoto zetu. Naomba tafadhali nipe hizo kura nikapaze sauti yetu watu wa Mbagala, nikawe mtetezi wa watu wa Mbagala, nikaseme yale ambayo yataturejesha Mbagala katika nafuu. Hili ni jambo la kwanza ambayo nimekaa, nimetafakari na wataalam, tumeona tutalipatia ufumbuzi, na ufumbuzi ni mwepesi sana. Na kuahidini katika ubunge, nitakapokuwa mbunge, kuna fedha kwanza huwa zinatolewa na serikali halmashauri kwa ajili ya mikopo kwa Watanzania, na huwa zinakwenda katika kila manispaa, na wabunge pia wanashirikishwa katika kuzielewa na kuzipokea. Lakini tayari kuna mfuko wa jimbo ambao kazi yake ni kusaidia wakazi wa jimbo. Wataalam nimekaa nao, wamefanya tafiti na kuhakikishieni kwa 100% kwa fedha hizo tunao uwezo wa kufungua SACCOS ya jimbo, mama zetu wakapata mikopo ambayo haitokuwa na sifa za kausha damu, ambayo haitokuwa na sifa za kuwafanya wachukuliwe thamani zao za ndani, makabati yao, mafriji yao yachukuliwe, yaani yakapigwe mnada kwa sababu ya mikopo. Nitakwenda kulisimamia hilo katika jimbo letu, na huo mkopo hautakuwa na riba za kinyanyasaji, sababu ni mkopo na kuna watu watakuwa wanasimamia. Basi kila atakayekopa atakuwa anarejesha ziada ya asilimia chache kama huduma isiyozidi 10 katika ule mkopo atakaokopa. Sio leo mtu anakopa analipa riba mpaka 50% na ana uwezo wa kuilipa, ananyanyasika mpaka inafika mahala anajikondea. Mkopo unapewa jina la kausha damu kwa sababu mtu anakaukiwa, wengine wanadondoka kwa mastresi na mambo mfano hayo. Mbagala tutakwenda kulisimamia hilo. Mtu mmoja amefanya au wafanyabiashara hapa ni mtaji wake, amewawekea maushuru ya ajabu ajabu, hakuna mfano, na anawaadhibu mno. Nataka niwaambie, siku mkihakikisha Kinyogoli ameingia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna mtu atakayeteseka katika masoko yote ya Mbagala. Na kama kuna mtu ataadhibiwa, atakamatwa, atapelekwa ndani, Na hapa katika hili jukwaa siku hiyo, mimi mbunge wake kama nipo Dar es Salaam, tutalala wote ndani katika hicho kituo cha polisi. Ndugu zangu, katika huduma ya afya, manyanyaso tunayoyapata katika mahospitali ni balaa. Mateso wanayoyapata mama zetu hapa hapa, ni hospitali hiyo hapo hiyo Zakhem. Nendeni pale sasa hivi, kachungulieni, wanalala vitanda mpaka watu watatu watatu. Nitakachokifanya ni kuandaa semina za wauguzi na madaktari wote katika jimbo la Mbagala. Semina zile kazi yake itakuwa ni kuwakumbusha manesi, kuwakumbusha madaktari, kuwakumbusha wauguzi, wajue wanafanya kitu gani, wajue kazi wanayoifanya ni kazi gani, wajue karama iliyopo katika kazi yao, wajue baraka ambazo Mungu anawapatia katika kazi yao. Kama wana malalamiko kwa mshahara ni mdogo, ili mshahara uwe mdogo, mshahara unakuwa mdogo kwa mtu anayefanya kazi kubwa. Lakini tutawaambia wanapoangalia mshahara, wakati tunapambana kuwaboreshea, pia tutawaambia kwamba faida kiroho ambazo Mungu anawapatia, neema ambazo Mungu anawapatia kwa hiari yao. Na wahakikishia wauguzi katika mahospitali yetu, baada ya Kinyogoli kuwa mbunge, watafanya kazi kwa uweledi na mapenzi mpaka kila mgonjwa atakayekwenda hospitali Mbagala atajihisi kama anatoka katika familia ya kifalme baada ya Kinyogoli kuwa mbunge hapa Mbagala.
Kwa majina naitwa Zainabu Mndolwa Amiri, ni mkurugenzi wa fedha na uchumi wa CUF Taifa, ni katibu wa bodi ya chama cha wananchi CUF, ni mbunge mstaafu wa bunge la 11 viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Pia nilikuwa mgombea wa ubunge mwaka 2020, kwa bahati mbaya kura hazijatosha, lakini kwa sasa hivi ni mgombea wa ubunge jimbo la Temeke. Nawaahidi kuwa tarehe 29 wa tatu sisi wote tutakuwa wabunge inshallah. Mtunge mkono ndugu zangu, hali imekuwa mbaya. Nilikuwa bungeni na nilikuwa natetea mimi wakati nilikuwa viti maalumu kuhusu huduma ya afya, hususani ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Nilizungumza ndani ya bunge la Jamhuri, lakini juzi tumesikia pale Tanganyika Packers wakasema kwamba maiti zitaruhusiwa wakazike, baadaye ndugu atarudi kudaiwa. Ndugu zetu, tuambiane ukweli, zilongo mbali tendwa mbali, kazi iko pale pale. Iwe maiti ya CCM ya CUF ya chama chochote bado itazuiliwa kule. Na kuombeni tulete mabadiliko. Sisi wananchi hususani wa Afrika, tukishamaliza msiba tunakaa jioni tunalipa madeni, tunauliza sanda kiasi gani tunadaiwa, ubao kiasi gani. Lakini sasa tumeongezewa deni na serikali ya CCM, turudi tena hospitali tukalipe deni. Tusidanganyike kwa ahadi hewa.